E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunapeana vitu ambavyo vimekuwa ni vya moto kweli kweli na vimezidi kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo sana sana sana. Kuna hii bwana ya ndani ambayo imeweza kuhappen na of course imeweza kuwashangaza idadi kubwa watu na wengi bana kuweza kubaki mdomo wazi kweli kweli, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi hawakutarajia kwamba kinaweza kika happen, lakini ndivyo ambavyo kimeweza kutokea na kimekuwa kikiwahusu macelebrity wakubwa sana ambao hao ni watu ambao wamekuwa ni kioo cha jamii wakiangaliwa na idadi kubwa watu na wengi kutaka kujifunza vitu vingi sana kutoka kwao. So maswali mengi yamekuwa yakitokea na kuweza kujikuta kwamba wapo kwenye mazingira ambayo of course yanakuwa sometimes si mazuri kutokana na namna ambavyo watu wamekuwa wakiwachukulia na vitu kama hizo. So kuna issue ambayo imeweza kutokea hapa na hii ikiwahusu hawa masuperstar watatu ambao of course wamekuwa ni gumzo kweli kweli, nikimzungumzia Diamond Platnumz, Zuchu na Zari Boss Lady, ambao hawa bwana mimi naweza nikasema ni watu ambao wamefanikiwa kuweza kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na superstar mmoja ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Nikimzungumzia Zari Boss Lady na Zuchu, wameweza kuwa ni watu ambao wamefanikiwa kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi katika season tofauti tofauti au katika muda tofauti tofauti. Na Diamond Platnumz alianza Zari Boss Lady ya miaka 2015, aliweza kuwa ni moja kati ya mtu wa muhimu sana kwa Diamond Platnumz. Aliongeza ukaribu sana na kuweza kujikuta bwana ameweza kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na mwisho wa siku penzi lao lilizidi kuonekana linazidi kuvibe katika level hali ya juu, lakini at the end of the day bwana wakaweza kuachana, na baada ya kuweza kuachana tulikuja kuona Diamond Platnumz hakuweza kukubaliana na hichi kitu ambacho kimehappen kinyonge, bali aliweza kuhakikisha kwamba anaachana kwa kuweza kupata pia zawadi ya watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, mmoja kati ya nguzo kubwa sana kwake, na of course ndio ambayo imezidi kumfanya pia aendelee kulink up na Zari the Boss Lady mpaka hivi sasa na kuendelea kuwa ni chachu kubwa sana ya mafanikio yake kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu anakuwa na uvaa ule uhalisia wa ubaba, kuweza kuona kwamba ni baba ambaye anahitaji kuweza ku control familia yake, kuweza kuiendesha familia yake, na namna nzuri ya kuweza kuhakikisha anaendesha familia yake basi ni kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa na maokoto ya kutosha, na haya maokoto ya kutosha ndiyo ambayo ataleta impact kubwa sana kwake kuweza kuhakikisha kwamba ana uwezo mkubwa kuweza kuhudumia familia yake, kuweza kumhudumia mama yake mzazi ambaye of course amekuwa ni nguzo kubwa sana kwake, lakini pia watoto wake na watu wengine ambao of course wapo karibu yake na wamekuwa wakimzunguka katika namna moja ama nyingine kwenye vitu ambavyo anakuwa anavifanya. So chochote ambacho kinakuwa kina happen ambako kipo kwenye mlengo wa kifedha, basi anahakikisha kwamba ana correct katika level ya hali ya juu sana sana sana. So kuna issue ambayo imeweza ku rise up na hii ndio ambayo imezua mzozo mkubwa sana. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz yupo na hawa wazazi wenza ambao of course ameweza kufanikiwa nao kupata watoto katika season tofauti tofauti. Tumeona kwa Zari Boss Lady ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia ukija kwa Tanasha Donna ambaye huyu pia ni mpenzi wake, ambao kipindi cha way back kabla ya kuweza kukutana na Zuchu alishaikutana na Tanasha Donna na mwisho siku aliweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini pia hawakuweza kuachana kinyonge, bali waliweza kupeana zawadi ya mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, mmoja kati ya kiunganishi bora zaidi kwa Diamond Platnumz, na amekuwa ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz kwa kwenda kuinfluence kuhakikisha kwamba anaendelea kupambana ili kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kutimiza ndoto za watoto wake, lakini pia na ndoto zake binafsi ambazo yuko nazo za especially alizoweza kuziweka wazi kwenye usiku wa haujui kwamba anahitaji kuwa tajiri namba moja duniani, ambaye of course atakuwa anaiwakilisha pia Tanzania katika level za kimataifa kwa kuwa tajiri mkubwa sana huko duniani. Lakini nje ya hapo pia tunaona kwamba ni mtu ambaye of course amekuwa ni game changer kweli kweli, kutokana na vitu ambavyo anazidi kuvifanya ambavyo vinaleta impact kubwa sana katika familia yake, lakini pia katika industry kwa ujumla, kwa sababu tunaona inazidi kukua katika level hali ya juu. Lakini kuna jambo ambalo limekuja ku happen hapa katikati ambalo ndilo ambalo limeleta sintofahamu baina ya hawa wazazi wenza kati ya Tanasha Donna lakini pia Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady na Zuchu. Kumbuka kwamba wote ni watu ambao wanajihusisha na Diamond Platnumz, lakini wamekuwa wakijihusisha kwenye mlengo wa masuala ya kimahusiano, especially kwenye swala la kuwa na watoto, lakini pia na mahusiano tu ya kimapenzi. So chochote kinakuwa kina happen kinagusa engo hiyo, lazima kiweze kuhusisha hawa watu watatu na kuweza kujikuta kina rise hapo mjadala mkubwa sana sana sana. So kuna kitu ambacho kimeweza kuhappen na kumbuka kimeweza kumchukiza sana Tanasha Donna kiasi cha kwamba ameweza kufunguka ujumbe mzito sana ambao huu ndio umeweza ku rise up ugomvi mkubwa sana baina ya Diamond Platnumz, Zari Boss Lady na Zuchu, na kuweza kujikuta mambo ameweza kuwa ni ndivyo sivyo, naweza nikasema, na kuweza kujikuta kwamba imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii kwa muda huu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz hivi karibuni ameweza kuonekana ametua kipande cha South Africa pale, na ameweza kuonekana yuko na familia yake, na hii ni kutokana na ule usiku wa DStv Delicious Festival ambao iliweza kufanyika pale kipande cha Johannesburg, South Africa, na Komasava iliweza kupigwa na full house, idadi kubwa watu waliweza kuwepo pale. Tuliweza kumuona Jason Derulo alikuwepo pale, Chilling Kosa alikuwepo pale, Carlson alikuwepo pale na Diamond Platnumz alikuwepo pale, na wote wakaweza kupiga goma la Komasava for the first time kwa kuweza kulicheza wote wakiwepo katika stage moja. So ni jambo kubwa ambalo limeweza kuacha alama ambayo haielezeki kwa namna moja nyingine, lakini ameweza kuonekana akiwa anakutana na watoto wake mara kadha wa kadha, hasa wale ambao ameweza kuwapata na Zari Boss Lady nje ya mtoto wake ambaye huyu ameweza kumpata na Tanasha Donna. So kitendo hichi bwana kimeweza kumuingiza wivu mkubwa sana Tanasha Donna, na kuweza kujikuta bwana ameweza kufunguka namna ambavyo amekuwa akichukizwa na vitendo ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya mara kadha wa kadha, hasa kwa akiwa na Zari Boss Lady au watoto wake ambao amewapata na Zari Boss Lady. Lakini kwa upande wa mtoto wake yeye ambaye anaitwa Naseeb Junior ameonekana kwamba yuko nyuma sana sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe wa YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.